Inaingia shida hii, Mungu anakuangalia tu kwa sababu kodi yake hujalipa. Unafikiri anakulindaje? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama kwenye nchi lazima tulipe kodi. Tunapolipa kodi, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maaskari wanalinda, sijui wanalinda usalama wa raia na nini na mali zao. Ndivyo hata katika ulimwengu wa roho Mungu analinda usalama wetu na nini na mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Point ya pili, faida. Kupitia fungu lako la kumi unafanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya agano na Mungu, unajenga ushirika. Yaani unapotoa fungu lako la kumi, na maana wewe unajiungamanisha na Mungu, si ndio? Eh? Unajenga ushirika na Mungu na serikali ya mbinguni. Ukiwa mlipaji mzuri wa kodi, unajenga ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu na serikali ya mbinguni na kuweka kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka kumbukumbu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa na shida, unaweza ukamkumbusha Mungu. Unamwambia Mungu kupitia sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hukuwahi kuweka kumbukumbu, yaani anakuona tu wewe ni kibaka, sasa anakuwekaje kumbukumbu? Wewe ni mwizi. Hivi wewe mwizi anataka kujiweka kila siku, wewe utamweka karibu? Kila siku mwizi anavunja nyumba yako. Kila siku mwizi anavunja nyumba yako. Utamweka karibu? Bwana Yesu asifiwe. Leo nagusa mfuko. Mbona umekaa kimya? Wewe mwizi anavunja kila siku, utamweka karibu? Kumbe kama mmemwagiwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Utamweka karibu? Nataka tu sauti ya niko na watu 100 jamani. Nimesikia kweli sauti pale. Utamweka karibu mwizi anayekuvunjia nyumba kila siku? Ndivyo Mungu alivyo. Unamwibia kila siku afu akuweke karibu for what? Why? Kwa nini akuweke karibu? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea pointi ya tatu. Kabla sijaendelea pointi ya tatu, nataka niwape ushuhuda mmoja. Mimi sio ushuhuda mtu mwingine. Mimi niliyesimama mbele yenu. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa silipi fungu la kumi. Kwa hiyo mimi kumbukumbu mbinguni zilikuwa hazipo. Kwa hata nilikuwa nikitembea mimi kumbukumbu yangu mbinguni haipo. Kwa sababu ukitoa fungu la kumi unaweka kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kumbukumbu yangu mbinguni haikuwepo. Kwa hiyo hata sikuwa na kitu cha kumzungumzia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo nikapigiwa simu na bosi wangu. Bosi wangu ni mzungu, yuko Netherlands. Akaniambia yeye alikuwa tu ofisini kwa baridi. Akaniambia Tumaini, nakuhitaji ofisini kwangu. Nikamwambia sawa. Nikaenda. Nilipofika pale nikakuta barua kuachishwa kazi iko mezani. Hebu wewe angalia, nimeshapanga mipango yangu mingi. Alafu katikati ya mwezi bosi anakuambia nitakulipa mshahara kwa mwezi mzima huu, lakini mimi sitaweza kuendelea kufanya kazi na wewe. For nowhere. There's no any reason. Hakuna sababu yoyote. Nikamuuliza kwa nini, akasema to be honest, sina sababu. Yaani ndio tu mkweli. Akasema mwenyewe ndio mkweli tu, sina sababu. Akaniambia nilikupa mkataba, lakini nimeamua kuterminate mkataba wako. Unaweza ukasaini hapa. Hata sikusoma alichokuwa amekiandika, nikachukua kalamu nikasaini, nikamwambia asante, kwa heri. Nikaondoka. Nilipokuwa njiani, ulishawahi kuongea na Roho Mtakatifu kama unaongea na mtu yuko hapa? Unaongea na Roho Mtakatifu kama yuko, yaani kama yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti mtu ananiita Tumaini. Nikageuka nyuma, sikuona mtu. Nikajua ni bosi wangu labda amenikimbilia. Unajua, kwa sababu mtu anakuambia hana sababu. Na nilikuwa tu mfanyakazi mzuri, naingia kazini kwa wakati, nikikusanya pesa zao nakusanya napeleka pesa zao ofisini kamili. Mwambia hana sababu. Nimeiba? Hapana. Mahesabu yamekosewa? Hapana. Shida ni nini? Sasa sikia tu sauti, Nikaangalia simu yangu nikasema angekuwa na shida na mimi angenipigia simu. Nikaendelea na safari. Niko njiani nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, umemwibia Mungu mara nyingi sana. Nikasema, nikaanza sasa kugomba. Nikasema Mungu, kwa nini? Sasa naanza kutupa lawama kwa Mungu. Yaani nimesahau kabisa kwamba mimi ndo nina hatia, mimi ndo mwizi. Nimesahau. Nikaanza kutupa lawama. Yaani Mungu, kwa nini umefanya hivi? Mungu, kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini mimi nimefanya nini? Mbona mambo yangu tena ninayopanga hayaendi? Kwa nini Mungu mimi nimekukosea nini? Si, yaani naomba alafu yaani sauti inaniambia kabisa niko pembeni yangu. Inaniambia huna haki. Huna haki ya kuomba. Badilisha maombi. Kaniambia tubadilisha maombi. Sasa ikabidi niseme, Mungu ukinipa kazi nyingine yenye mshahara, nikataja mara mbili ya ule nilikuwa napokea pale. Nikamwambia ukinipa mshahara huu. Hapo unasema mshahara huu umenipa elimu yenyewe hiyo sina. Lakini unajua wakati mwingine tu ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine vinakwenda kwa imani. Nikamwambia ukinipa mshahara huu sitaacha kukutolea fungu la kumi. Alafu nikasikia moyo wangu umekuwa na amani sana. Nikarudi zangu nyumbani nikakaa. Kaingia. Sasa naomba Mungu, naomba Mungu, na CV zangu nikaenda Dar. Niko Dar nikapigiwa simu. Tumaini, kuna nafasi ya kazi, kuna watu wanataka. Hiyo nafasi nimeshaiona mtandaoni imetangazwa sana. Kila anayekwenda anafanya kazi anakaa wiki anafukuzwa. Anakwenda mtu anakaa sijui siku tatu anafukuzwa. Sasa nikajiuliza, mbona hii nafasi? Kwani hiyo nafasi imetangazwa karibia miezi miwili ya kazi. Nikasema, mbona hiyo nafasi naona kama inatangazwa kila siku? Nikaenda. Baada ya kwenda nikapeleka vyeti vyangu. Sasa kuna mkaka mmoja nilikuwa nafanya naye kazi. Yule kaka alikuwa karibu sana na wale mabosi. Lakini yule kaka tulikuwa hatupatani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hatupatani. Sasa akaambia, alipoona mimi nilipeleka vile vyeti akaenda akasiliba ofisini. Simwajiri mtu. Sasa mimi nimeshafanya interview na nini wamenikubali. Yule bosi wangu akasema, yule bosi wangu akasema huyu nimempenda. Nataka aje ni, yani badala ya interview na kuna ile unafanyiwa sasa majaribio ya kazi. Je, unaweza? Maana vyeti ni kitu kingine na kitu kingine. Unaweza ukatoa vyeti vyako umefoji huko, umefika vyuo vikuu, sijui Canada, wakati hata kwenda hujaenda. Kwa hiyo akasema vyeti CV zako ni kitu kingine na utendaji wa kazi ni kitu kingine. Kwa hiyo sisi tunataka tukuone unaendelea kwa nini? Kwa kazi. Sasa nikakaa, wakaniambia baada ya wiki moja tutakupigia simu. Nikakaa wiki ya kwanza sijapigiwa, wiki ya pili. Nasoma mtandaoni wanatafuta nafasi za kazi, wanatafuta wafanyakazi. Nikamwambia hivi Mungu, si nimekwambia nikipata kazi mimi nitakutolea sadaka, nitakutolea fungu la kumi. Sasa mbona hii nafasi nimeshafanya interview na nimeambiwa kumbe bwana yule kule kuna mtu amefanya nini? Anaendelea ameenda kufilika, ameendelea kufanya nini? Kufilika. Bahati nzuri aliyemsilibia akapokea, akafukuzwa kazi, akaletwa bosi mwingine. Nafasi yangu kumbe bado mtu anakuja anakaa wiki hizi anafukuzwa, anakaa wiki moja anafukuzwa. Yaani hakuna kosa. Ukiuliza akafanya nini? Eti alionekana na simu, eti alionekana sio anafanya nini? Eti si yaani visa vidogo. Sasa kuna rafiki yangu mmoja akasema hapana, mimi nitaenda kuongea na bosi mwenyewe. Akamfuata yule mama. Akamwambia mimi na rafiki yangu, mbona alishafanya hapa interview na vyeti vyake vipo? Akasema hebu mlete. Lakini tayari mimi nimeshamfanyia interview mtu mwingine na hivi kesho anaanza kazi. Sasa hebu mlete huyo nije nione nini? Nije nione CV zake. Ikitokea, kwa sababu huyu tunamwangalia. Ikitokea tutamuita. Mimi nikamwambia rafiki yangu, wewe peleka tu vyeti, mimi haina ya nini? Mimi sina haja ya kwenda. Kwa sababu vyeti vyangu wanavyo. Sasa mwanzoni nilitaja mshahara mdogo. Nikasema wakiniita mara ya pili nawakomesha. Rafiki yangu yule aliokuwa amemwajiri ndani ya siku tatu, yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu alilewa chakari. Akatimuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wakasema kwa kipindi cha miezi sijui miwili alishaajiriwa kufanya kazi kama 7. Nafasi ikiwa yangu yangu tu. Kwa sababu nilishamwambia Mungu kwamba ukinipa kazi kwa mshahara huu, Fungu la kumi sitaacha kukutolea. Cha pili nitakutolea sadaka ya shukrani. Na nikaweka na kiwango. Nikaitwa na yule mama, nikasema niite huyo. Akaniambia nimekupenda sana. Akasema nenda leo ukajiandaa, kesho uje ufanye kazi, uje uanze kazi. Nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili nikapiga simu kwako, nikamwambia niko njiani nakuja hivi. Sasa yule aliyekuwa ananisilibia, mimi nimeambiwa niingie kazini saa 5. Saa 3 yeye anafukuzwa kazi, yaani tukapishana getini. Sio Yesu makofi. Yaani tunapishana getini. Sasa mimi si mwana wa ufalme? Si tayari nimeshamwambia Mungu nitalipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si raia, si nimeshajiunganisha mbinguni? Nikamwambia nitalipa kodi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakimbizi wanakuja hapa, sio Kenya, sio Kongo, sio, wasipolipa kodi wanavyotimuliwa. Yaani wanakimbizwa, kimbizwa, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikitokea wakawa wana mashtaka labda sijui wamedhulumiwa na wazaliwa, sio, wakienda kule cha kwanza wanachoangaliwa ni walipaji wazuri wa kodi ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni walipaji wazuri wa kodi ya nchi? Sasa jamaa akatimuliwa. Sasa hakujua kama mimi naenda kuanza kazi pale. Akaenda, mimi nikaingia. Kaanza kupiga kazi, kupiga kazi siku ya kwanza wiki. Mabosi wote wakanipenda. Wote. Kwa sababu pale kwetu sisi kuna kamera. Kwa hiyo mabosi wanakuwa wako ofisini. Ukishakuja pale mtu mpya, macho yao mabosi wote yako kwako, utendaji wako wa kazi. Lakini mimi pale nilikuwa sina yaani kuna siku nilisema hapa mimi hata sikuwa na hizo sifa. Lakini nilisema Mungu fanya kazi wewe. Mimi nionekane tu kama ndio ninayefanya kazi, lakini wewe ndio fanya kazi. Mimi hata nilikuwa nikikosea, niliwekea nimekosea. Na ananielekeza ni hivi, tena kwa upole, ni hivi na hivi na hivi. Unakwambia kabisa, yaani unajifunza kutokana na makosa. Yaani unabebwa bebwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii nimeshamwambia Mungu utalipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu utalipa kodi. Sasa yule jamaa akaja kujua kama nimeajiriwa, alikuwepo dada mmoja amezaa naye pale. Sasa yule dada mimi namjua. Akajifanya amenisahau, nikamkumbusha. Nikamwambia nikumbuka, mimi Tumaini tulikuwa sehemu fulani. Habari za siku? Nikamwambia nzuri. Na wewe nimesikia tu reception kuna dada mpya, nikamwambia ndio mimi. Akaenda akamwambia huyo mume wake, mzee, hivi unajua Tumaini ameajiriwa? Akampigia simu dada aliyeniunganisha. Wewe, kwa nini? Nimesikia Tumaini yuko pale. Mbona hujaniambia? Akasema sasa nikwambie wewe ile hoteli ya babako. Nikwambie wewe kama nani? Nilimkutana yule kaka hata kunisalimia. Maana kila akipiga simu yupo, kwa sababu wanafukuzwa fukuzwa pale watu kazi. Kwa hiyo kila akipiga simu yupo. Kila akipiga simu yupo. Nitakuwa na kana chizi hivi. Sasa mtu anatimuliwa. Reception karibu ndani ya miezi mitatu imefukuza wafanyakazi 7. Yeye sasa hivi sana maana mwezi wa 6 yupo tu. Na juzi nimetimiza miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimetimiza miaka 2. Na pamoja na kuwa na vita na nini, kwa sababu wanaamini reception haikai watu. Lakini mimi nilikaa kwa sababu nilimwambia Mungu, na nilipoanza tu nilipopokea mshahara wangu wa kwanza, nilikuja tu. Tena mshahara wa kwanza haukuwa ule niliotaja, kwa sababu walinilipa mshahara kwa ajili ya matazamio. Kwa hiyo wakanilipa nusu yake. Nikatoa ule ambao nilikubaliana nao mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa? Yaani kuna ile kama umekubaliana mfano 400,000, wanakupa 200,000. Lakini mimi nikatoa 40,000, maana 6,000. Nikasema Mungu nimeajiri. Mwezi uliofuata yule bosi alioniajiri akaondoka. Kaja bosi mwingine. Kuja bosi mwingine pale hajui sasa mshahara wangu. Kwa hiyo akataka kunipeleka kwenye ule. Siku nilipofika ofisini, sasa sina mamlaka. Wanalipa wewe, nikamwambia aka, huu sio mshahara wangu tuliokubaliana nao. Mshahara wangu ni huu. Nikawatajia kiwango. Sasa mshahara mkubwa. Nikamwambia tulikubaliana tangu mwanzo. Kama mlikuwa hamwezi kunilipa mngeniambia. Kwa mimi ndio mshahara wangu. Kwa Roho akanipatia mshahara wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akanipa ule mshahara wote nini? Maana walijichomoa beti. Sasa CV zangu hawakuziona kwa sababu wameandika pale juu mshahara wangu. Alafu mwisho wa siku wanakuja kunipa kile kile kiwango ambacho walinilipa mwanzo. Sio mshahara wangu tuliokubaliana. Sina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nina mamlaka. Yaani kwa hiyo nilikuwa nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka leo naendelea. Nimepona kwenye upande wa fungu la kumi. Nipigie makofi. Mbona mnapiga makofi ya wivu? Nimepona. Na wewe upone. Mwambie jirani yako upone. Haleluya. Kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu nasema fungu la kumi ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunguo wa kumfungulia Mungu madirisha na milango ili aweze kumwaga baraka zako. Yaani ukitoa fungu la kumi umeshika funguo, unafungua milango pa, unafungua madirisha kwa. Kwa hiyo yani yeye anamwaga tu. Yaani kiasi kwamba unakosa hata pa kuweka. Unakosa hata pa kuweka. Ukija kwenye upande wa afya uko fit. Bwana Yesu asifiwe. Ukija sijui kwenye upande wa mfukoni hunung'uniki njaa. Unajua unafika wakati unakula unachotaka, sio unakula unachopata. Sinaeleweka? Unakula unacho, sio unacho. Bwana Yesu asifiwe. Unakula unachotaka. Leo ukiamua leo nitakula chips, nitakula chips. Leo nina hamu ya kula pizza, nitakula pizza. Sio unachopata. Ukipata miogo hiyo, japo hata kama ulikuwa hutaki unakula. Sasa unachopata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ulichopata, sio ulichotaka. Utaka umekuwa ulitaka chips lakini umepata miogo. Lakini miogo pia unaweza ukaichemsha, unaweza ukaigeuza ikawa chips. Unaweza chips za miogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii unampa una okay, ni fungu la kumi ni funguo wa kumfungulia Mungu madirisha na milango ili aweze kumwaga baraka zako, aidha mashambani, kazini na kadhalika, hata isiwepo nafasi ya kutosha kutunza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tano, ile pointi ya nne inasema hivi: unamuweka Mungu kazini kushughulika na mambo yako na watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unamuweka Mungu kazini. Yaani wewe ukishamlipa kodi yake sasa, umelipa kodi yake pa, wewe kazi yako kulala. Mimi nikiwa natoa fungu, mimi sio muombaji. Niseme tu kweli, niko madhabahuni. Mimi kusema eti nitaomba mpaka jasho likatoka, nasema tu kweli, mimi sio muombaji, lakini huwa natoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepona, natoa. Kwa hiyo huwa nikishatoa mimi kazi yangu tu nasubiria tu, kwa sababu nishampa kazi baba ya kushughulika mambo yangu na ya watu wangu. Kwa hiyo mimi Mungu watu wangu anashughulika nao yeye, alafu mambo yangu pia anashughulika nayo yeye. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kulipa tu zile kodi. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unampa Mungu, unamweka Mungu kazini. Kwa hiyo, yani mambo ya ndugu zako, mambo ya watoto wako, si mambo ya nani, Mungu anashughulika nayo. Na ndio maana hata unakuta hata unaweza ukawa hata watoto wako wakawa nafasi, wakawa wanashika nafasi nzuri. Wanashika nafasi nzuri shuleni. Ni kwa nini? Sadaka yako inasema. Unajua sadaka inasema. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina. Kuna clip moja nilikuwa niliangalia TikTok, kuna jamaa mmoja alikuwa anahojiwa, alikuwa mchawi. Anasema, Wa Kristo sijui mnatoa 10%. Sisi kuzimu tunatoa 30. 30% unatoa. Sasa hebu niambie wewe, hiyo ya 10 tu utoi. Mwenzako anatoa ya 30, hakutafuni? Hakutafuni? Usiku hakukalii. Sema tu mwenzako anatoa kwa uaminifu. Anatoa ya 30. Wewe ya 10 inakushinda. Ndugu yangu, wewe ndio utageuka wakiwa wanakula nyama zao za watu, wewe ndio unageuka meza. Wakiwa na mizigo yao, wewe ndio unageuka punda wa kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa kwa uaminifu na ni lazima. Sisi huko tunalelewa tu. Mchungaji akisimama kuongea habari za fungu la 10 hapa, mtasema anavutia kwa sababu anataka ale. Ndio lazima ale fungu la 10. Na fungu la 10 ndio kanuni ya Mungu ya kuwalisha watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hashuki kwenda kuwawekea pesa benki kwamba sasa mchungaji Onesmo nimekuwekea akaunti yako benki, nimeshakuwekea mshahara wako benki. Mungu hashuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo fungu lako la 10. Na ndio maana nimekwambia lazima, kwa sababu lazima alipe watumishi wake. Usipomtolea fungu la 10, siku mtumishi akawa na shida, atasema Mungu, hii kazi umenipa, mbona ni kazi ngumu? Ningekuwa nafanya kazi ningekuwa napata mshahara, ningekuwa nafanya kazi watoto wangu wangekuwa wanakula vizuri. Anarudisha lawama kwa Mungu. Aya, akisharudisha lawama kwa Mungu, wewe una hali gani? Atuseme tu kweli. Wewe una yaani Bwana Yesu asifiwe. Sio nisaidie. Utakuwa una raha. Akisharudisha lawama kwa Mungu, sababu ana nguvu za kufanya kazi, ana elimu ya kwenda mahali akaajiriwa akapata mshahara mzuri, hata asina hiyo fungu lako la 10, lakini Mungu ameweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usiposapoti kazi ya Mungu iende, ndugu yangu, kuzimu wanatoa ya 30, wewe ya 10 hutoi. Laana. Amesemaje? Amelaaniwa, si ndio? Amefanya nini? Umelaaniwa. Umelaaniwa. Sasa ogopa Mungu akisema umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wazazi ni rahisi tu kusema afu mtoto nitakulaani. Laana ya mzazi sio kama ya Mungu. Mungu akikulaani rafiki. Mungu akikulaani rafiki, kila utakachokuwa ukigusa utakuwa kiendi. Mfano mzuri nimekwambia.
Ninaomba Bwana watembee sawasawa na mapenzi yako Mungu, wasile kile ambacho umewabariki, lakini pia na hata ile ambayo iliyo yako Mungu wa milele. Kila mtu mpe akili na ufahamu wa kujua na kutambua. Baba, tumeona mifano mbalimbali ya mtumishi wako ambayo Bwana ulimpitisha ili aweze kuwa mwalimu wa kanisa lako hili kwa ajili ya eneo hili na katika somo hili la leo. Baba wa mbinguni, ujumbe huu umefika katika kanisa lako. Na sasa Baba, tunaomba neema yako na uweza wako kanisa lako kutembea sawasawa na mapenzi yako. Na kushukuru kwa ajili ya rehema zako na msamaha wako Mungu, lakini kwa ajili ya mwanzo mpya kwa ajili ya watu wako. Kwa utukufu mkuu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.